Yako hatarini, kumradhi, akidai kwamba ameponea mara mbili njama za kuuawa kwa sumu. Na akizungumza tangu siku ya Alhamisi, Gachagua ametoa taarifa iliyosheheni huku akimtaja kuwa usaliti na ukatili kutoka kwa Rais William Ruto.
Naam, kwa hivi sasa tupate Seth Olale atupatie taarifa kamili.
Rigathi Gachagua alionekana kuwa mnyonge alipoonekana kwa mara ya kwanza tangu kutimuliwa ofisini na bunge la Seneti nje ya hospitali alikolazwa tangu Alhamisi. Gachagua akidai njama ya kumuua kabla ya kuondolewa kwake mamlakani.
Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food. In Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
Na sasa Gachagua anadai kwamba maisha yake na ya familia yako hatarini.
And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live.
Gachagua ambaye alipokelewa na mkewe Dorcas Rigathi na mwanawe pamoja na baadhi ya viongozi kutoka eneo la kati, akimtaja rais kama chanzo cha masaibu yake.
Especially now when I'm in hospital, crippling me, treating me like an animal. I think he wanted to take me the Matiba route, but God is gracious. It didn't happen that way. I hear many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating.
Gachagua akisimulia kilichojiri kabla ya kulazwa hospitalini.
Had I been late for another 20 minutes, we would be talking a different story today.
Gachagua pia akieleza jinsi kulikuwa na njama ya kumzuia kuhudhuria sherehe ya mashujaa katika kaunti ya Kwale.
Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale.
Akikosoa hatua ya bunge la Seneti la kumwondoa mamlakani, Gachagua alisema kwamba angali naibu rais baada ya mahakama kutoa amri ya kusitisha uamuzi huo.
Why is a job that was prescribed by the framers of the Constitution to be done within 74 days is being done in half a day? You must ask yourself that question. I think it's being hurried to circumvent justice, to avoid the courts of law from interrogating this matter and making a decision.
Gachagua akisema kwamba anadhulumiwa na rais kisiasa kutokana na pingamizi yake ya masuala yanayohusu Wakenya kama vile kuongezwa kwa ushuru na madai ya ufisadi kwenye bima mpya ya SHA.
Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses.
Huku Rigathi Gachagua akiendelea kupata nafuu baada ya kulazwa hapa katika hospitali ya Karen, amesema kwamba angali naibu rais kisheria na amesema kwamba ataendelea kujitetea mahakamani. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika hospitali ya Karen katika kaunti ya Nairobi.